Bwana asifiwe, asifiwe tena. Wacha tuamini tukaribishe maandiko. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, naja mbele zako Jehova Jire, nimesimama mbele yako mfalme ajabu, nataka kulisha wana wako Jehova Jire, utanifungua roho ya ndani Jehova Jire, wacha mimi niwe tu chombo cha kutumika kwa watumishi wako Jehova. Mungu wangu, mbingu zote za giza ambazo zitanifunga nisiweze kunena katika wana wako, ninakataa katika jina la Yesu Kristo zipate kushindwa. Mungu wangu, naomba nguvu za baraka katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Leo mimi ni mwalimu wa asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijawahi lakini nitajaribu. Bwana asifiwe, asifiwe tena.
Amen.
Majina ni Sylvia Ambani, nimeokoka. Yesu ni Bwana, Kristo wa maisha yangu. Tutasoma kitabu cha Zaburi 125. Msomaji
Zaburi.
125 hadi 3.
Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Yerusalemu, kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu.
Amen. Bwana asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amen.
Biblia imetuambia wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunamtumikia Bwana ni kama mlima Zayuni. Haleluya.
Amen.
Tumtumainie Bwana kwa roho yetu yote, kwa nguvu zetu zote. Bwana asifiwe, asifiwe sana.
Amen.
Na ya pili inasema hivi, kama milima ilivyozungukwa Yerusalemu. Biblia inatuambia kama milima ilivyozungukwa Yerusalemu, ndivyo tutamtumainia Bwana. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Tutaenda tena katika kitabu cha Zaburi 35 kuanzia penyewe.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Mstari wa 3. Uutoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia.
Endelea. Endelea.
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya.
Amen. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Zaburi hiyo pia inatuambia Bwana apigane na wanayeteta nami. Bwana asifiwe. Biblia ikituambia Mungu apigane na wanayepigana nao na atete na wale wanayoteta nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikashukuru Mungu. Lakini tulipokuwa tuko nyumbani nilikuwa sijaokoka vizuri. Tulikuwa tunaambiwa mambo ya kufunga. Mimi ikifika saa 7 mimi ninakula. Asubuhi si kufunga, saa 7 ninajificha ninaenda kukula. Na babangu alikuwa mkali sana, na nikashukuru Mungu alinitengeneza. Saa hizi ninaweza funga hata wakisema mwezi mzima, bora pastor alisema mnakunywa hiyo juice, ninaweza funga mimi. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Na ninashukuru Mungu kwa haya yote. Mimi nimepata mchungaji mzuri, ni pastor tu aniombee biashara yangu iendelee, na nitasimama na kila jambo katika kanisa hili. Bora tu pesa ipatikane. Bwana asifiwe. Tusidanganye Mungu.
Sema utatoa na utoe, hiyo tena ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatu mbarikiwa. Acha pastor.
Makofi mazuri. This is a church where everybody is somebody. Bwana asifiwe sana. Amelipua hajalipua? Amelipua hajalipua? This is the only place where you can grow and move to the next level. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And I want to thank God because of that very good beginning. It is just the first time sasa anaanza kushika network ya kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Akikuja mara ya pili utashangaa. Na akikuja mara ya tatu ni milipuko mikubwa. Bwana asifiwe sana. So asante sana kwa hiyo ujumbe pamoja na ushuhuda ulio mzuri. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to tell you this, brethren. Uko mahali pazuri sana.
Amen.
At this place you will never regret. You can only regret when you go against what we are saying. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because in that position you will miss the blessings of God. But when you follow what we are saying and exactly do it,
Ukifuata yale unaambiwa na ukayafanye jinsi inavyostahili,
yes, you will never regret in this place.
hautawahi kuwa na shaka mahali hapa.
Hautajutia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because God has a reason.
Maana Mungu ana sababu,
And God has a purpose as to why you are here.
na maana Mungu ana makusudi kwa sababu kwa mahali hapa, na sababu uko hapa,
And because you are here, just follow keenly what we are saying
fuata makini kile unachoambiwa
and try to observe it and to do it in the right way.
na ukaweza kukichunguza na ukakifanya kwa njia ambayo
You will never be ashamed because God remains faithful forever.
hautaaibika, maana Mungu atabaki mwaminifu milele.
Our sister has just read two books.
Dada yetu amesoma vitabu viwili
And I want to believe God is blessing us through these books.
na ninaamini kwamba Mungu anatubariki kwa vitabu hivi viwili.
Thank you very much for the sound.
Amen.
I'm happy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu ya kwanza ilikuwa gani?
Zaburi 125.
Zaburi 125. Umeandika? Wapi notebook yako? Umeandika wapi? Umeandika wapi? So unaona unataka kudanganya ni kanisani. Umeandika wapi? Nionyeshe notebook. Bwana asifiwe sana. Tulisema usikose notebook. The Bible says this in the book of Psalms number 125.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 125,
That those who trust in the Lord
wale wanaomwamini
are like Mount Zion.
ni kama mlima Zayuni.
Those who trust in the Lord, they are like Mount Zion.
Wale wamwaminio Mungu ni kama mlima Zayuni.
Let me tell you something about a mountain.
Wacha nikwambie kitu kuhusu mlima.
A mountain can never be shaken in any way.
Tingizika, haiwezi tingizikwa kwa njia yoyote ile.
You cannot push a mountain to move to the next side.
Huwezi sukuma mlima ukasonge pande ile ingine.
Can you?
Unaweza?
Can you push a mountain to move from Kenya to Uganda?
Unaweza sukuma mlima ukatoke Kenya hadi kule Uganda?
Can you?
Inawezekana kweli?
Can you break the mountain?
Unaweza vunja mlima?
Tumeenda kuchukua tindo ile fundi wanapiga nayo mawe na ile chuma kubwa, unapiga, unataka kuvunja mountain utoe. Can you?
No.
A mountain can never be shaken.
Mlima hauwezi tingizwa,
And a mountain can never be moved easily.
na mlima hauwezi sukumwa tu kiurahisi.
And the Bible is saying that those who trust in the Lord,
Na Biblia inasema kwamba wale wamtumainia Bwana
they are like Mount Zion.
ni kama
Unshakable.
huwezi tingizwa,
You can never move easily.
hauwezi songa tu hivi,
Because God has planted you for a purpose.
maana Mungu ana kusudi na maisha yako.
Tengeza kidogo. Amen.
Amen.
God has planted you with a purpose.
Mungu amekupanda na sababu.
There is no devil that can shake you.
Hakuna shetani ambaye anaweza kukutingiza.
There is no powers of witchcraft that can shake you.
Hakuna nguvu za uchawi zinazoweza kutingiza.
You can never be shaken.
Hauwezi tingizwa.
Stand firm, child of God.
Simama wima katika
Because God has a purpose in your life.
maana Mungu ana makusudi na maisha yako, na ndio sababu uko hapa.
That is why you are here. So the writer is saying, those who trust in the Lord, they are like Mount Zion.
Mwandishi anasema wale wamwaminio Mungu Ni kama mlima Zayuni,
They can never be shaken or moved.
hawawezi tingizwa au kusongeshwa.
Verse 2 says this: And as the mountain are surrounded, as the mountain surrounds Jerusalem,
Mstari wa pili unasema, jinsi mlima ulivyozunguka Yerusalemu,
so the Lord surrounds his people now and forever.
ndivyo hivyo Mungu anazingira watu wake leo na hata milele.
This mount about that the Bible is speaking about
Huu mlima ambao Biblia inazungumzia
is a great mountain that surrounds Jerusalem.
ni mlima mkuu ambao umezunguka Yerusalemu.
Jerusalem is in the middle of a mountain.
Yerusalemu iko katikati ya milima.
So this mountain surrounds this city called Jerusalem.
Mlima huu unazunguka ile nchi ambayo inaitwa Yerusalemu.
And the Bible is saying, just as the Mount Zion surrounds the great city of Jerusalem,
Na Biblia inasema jinsi mlima Zayuni unavyozunguka mji mkuu wa Yerusalemu,
and that is how our Lord God surrounds us.
hivyo ndivyo Mungu anavyotuzunguka sisi.
If you understand this in the right way, my brother, my sister, you will never be moved easily.
Ukielewa hii kwa njia hii nzuri, hauwezi sukuma kirahisi, hauwezi tingizika kirahisi.
You will never be shaken easily. Praise Jesus.
Amen.
The mountain has surrounded this great city called Jerusalem.
Mlima umezunguka mji huu mkuu unaoitwa Yerusalemu.
The mountain has surrounded the city.
Mlima umezunguka hiyo.
And the Bible is saying, just as that mountain surrounds the city,
Biblia inasema kwamba jinsi tu huo mlima unavyozunguka
and so God our Maker
hivyo hivyo ndivyo Mungu wetu, Muumba wetu,
has surrounded us in all ways.
amezunguka sisi kwa njia yote.
So if God has surrounded us,
Kama Mungu ametuzunguka sisi,
who will dare to shake us?
nani anayeweza thubutu
Who has power greater than God? Who can shake us?
aliye na nguvu za zaidi kushinda Mungu ambaye anaweza kututikisa?
Na kwanza atapitia wapi ndiye akufikia kutingize? Praise Jesus.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Amen.
Atapitia wapi? Nani ako na chupa hapa? Chupa yoyote tu, hata kama ni ya maji. Nani ako na? Wonderful. Naona inakuja, ndio hii. Oh, haiko? Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona hii chupa? Kuna zile zingine ambazo ni clear. Kama hizi tunatumia nazo maji ya kunywa ya kawaida. Unazielewa? Sasa waweza chukua mahindi uweke ndani ya hiyo chupa ambayo iko clear inaonekana, si ndio? Alafu uiweke hapa hivi, si ndio? Kuku wanapenda sana mahindi. Amen. Kwa wale ambao wameshafuga kuku wanafahamu chakula ya kuku mzuri sana wale wanapenda ni mahindi.
Amen.
Sasa akiona ile mahindi iko pale kwa ile chupa, atakuja kuanza kuchakura, si ndio? Pika inaenda huko anarudisha huko. Lengo lake kuu ale ile mahindi. Lakini swali ni atayafikia mahindi?
No, I will.
Atayakula yale mahindi?
Hapana.
Kwa sababu gani? Imezingirwa. Japo inaonekana lakini haiwezi fikiwa maana imezingirwa. Unajua nini hamuelewi ile kitu mimi nasema?
Naelewa.
Mnaelewa kweli?
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema kama jinsi ule mlima umezingira Yerusalemu, ndivyo Mungu wetu ametuzingira pande zote. Adui atatuona lakini hawezi tufikia ng'o.
Amen.
Tapita wapi? Manake ukuta wa Bwana Mungu mwenyewe umetuzingira sisi. Atapita wapi? Are you understanding?
Yes.
So you are in the right place.
Uko mahali pazuri.
Being in Jesus,
Uwe ndani mwa Yesu.
being in Jesus means a lot.
Kuwa ndani mwa Yesu inamaanisha makubwa.
There is what we call total protection.
Kuna kile kinachoitwa kulindwa kwa ukuu.
Total protection.
Tumelindwa kwa ukuu.
Verse 3 says this: the wicked will not always rule over the land of the righteous.
Mstari wa 3 unasema, waovu
Tawala.
hawatatawala katika nchi ya walio wa haki.
Yes, the evil people,
Wale watu waovu,
the wicked people,
wale watu ambao ni waovu,
the Sorcerers and the witches,
Waganga na waganguzi
and all those who do such evil things.
na wale wanaofanya yale maovu yote.
The Bible says that such a people will not always rule.
Biblia inasema watu kama hao hawataweza kutawala,
They will not have anything called dominion.
Hawatakuwa na kitu kinachoitwa kutawala,
They will not have anything that belongs to them.
hawatakuwa na kile kitu ambacho ni chao cha kumiliki,
They will be destroyed.
wataharibiwa.
And that is why we are saying this.
Na hivyo ndivyo tunasema
Purpose to be a good Christian.
kusudia kuwa Mkristo mzuri,
Purpose to do the will of God.
kusudia kufanya mapenzi ya Mungu,
Purpose to stand in the gap.
kusudia kusimama kwenye pengo,
Don't be counted among the wicked people.
usihesabiwe katika watu waovu,
Because when the wicked people will be destroyed, you might be destroyed together with them.
sababu wale watu waovu watakapoharibiwa, unaweza pia haribiwa na wao.
So as a child of God, make sure you are doing good at all times, so that you are not counted among these evil people.
Wewe kama mwana wa Mungu, hakikisha unatenda mema kila wakati, usihesabiwe kwa wale watu waovu.
The Bible says, the wicked will not always rule over the land of the righteous.
Biblia inasema waovu hawataweza kutawala katika nchi ya walio haki.
What does this mean?
Inamaanisha nini?
The land belongs to the righteous people.
Nchi ni ya wale watu ambao ni wa haki.
The land we are living in belongs to the righteous people.
Nchi tunayoishi ni ya wale watu haki.
It is just wrong for the evil people to rule over us.
Ni makosa kwa wale watu waovu kutawala,
Because God has ordained this for us.
maana Mungu ametuwekea sisi kwa sababu ya hii.
And that is why he is saying that the evil people will never rule.
Na hii maana anasema waovu hawatatawala, hawatatawala, hawana hiyo nafasi.
They will never rule. They don't have that chance. This land belongs to you.
Nchi hii ni yetu, hii ni umiliki wetu, sio wa watu waovu.
This is your inheritance. Not for the wicked people. So never, don't be counted among the wicked.
Usihesabiwe kwa wale watu waovu, maana wewe ni wa Mungu.
Because you belong to God. The writer continues to say this.
Mwandishi anaendelea na kusema, Mungu,
Lord, do good to those who are good,
fanya mema kwa wale wanaotenda mema
and those who obey your commandments.
na wale watu wanaotii sheria zako.
This is the writer of the Psalms.
Hii ni mwandishi wa kitabu cha Zaburi, na huyu ni Daudi.
And this is a David, a man after God himself is testifying about David.
Angalia, Mungu anatoa ushuhuda kuhusu Daudi.
He is saying, this is a man after my own heart.
Anasema huyu ni mwanadamu aliye na moyo kama wangu.
Hey, anayefanana na mimi.
Amen.
Are we together?
Yes.
So he is now ending the scripture with a prayer.
Anamaliza andishi na ombi.
After saying that those who trust in the Lord are like Mount Zion,
Baada ya kusema kwamba wale ambao wanamtumainia Mungu ni kama mlima Zayuni ambao hautatingizika.
which will never be shaken, and he has also said that the wicked will not always rule the land of the righteous.
Na pia anasema waovu hawatamiliki shamba la wenye haki.
Now he is ending with a prayer.
Anamalizia kwa ombi.
In verse number 4, he's saying this, Lord,
Mstari wa 4 anasema hivi, Mungu,
do good to those who are good.
tenda mema kwa wale wanaotenda mema.
So when you are doing good, you are in the right place of receiving good things from God.
Unapotenda mema uko mahali pazuri pa kupokea vitu kutoka kwa Mungu.
And this prayer of David will work out in your life.
Na ombi hili la Daudi litafanya kazi katika maisha yako.
He's saying, Lord, do good to those who do good,
Anasema, Mungu, tenda mema kwa wale wanaotenda mema
and all those who obey your commandments.
na wale wote wanaotii sheria zako.
What does this mean to us?
Hii inamaanisha nini?
When you do good, when you obey his commandments, the good of this land will follow you.
Ukifanya mema, ukitii sheria zake, mazuri ya nchi hii yatakufuata.
And the Bible says it will even overtake you.
Na pia Biblia inasema kwamba hata pia itakupita.
That one is written in Deuteronomy chapter number 28.
Imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 8,
28 from verse number 1.
28 kuanzia 1.
It says this, that when you hearken to his voice
Inasema hivi, ukisikia sauti yake
and do what he requires of you,
na ukafanya kile unachostahili kufanya,
that he will command great blessings to follow you,
ataamri zile baraka zikufuate,
baraka zikufuate, and again the very blessings will overtake you, only if you do good.
na pia zile baraka zitakupita ukifanya tu mazuri.
Verse 5 says this, but when you punish the wicked,
Mstari wa 5 unasema, ukiwaadhibu wale waovu,
Also those who abandon your ways.
Adhibu na wale watu ambao wanaenda kando na njia zako.
This means the wicked are waiting for their punishment.
Hii inamaanisha waovu wanaongojea ile.
This is why we are saying, don't be counted among them, because you are a child of God.
Hii ndivyo ndivyo tunasema, usihesabike katikati yao, maana wewe ni mwana wa Mungu, wewe sio wa shetani.
You don't belong to the devil. You are not supposed to do the wicked things, because the punishment awaits those who do wicked.
Haustahili ufanye maovu, maana kuna adhabu ambayo inakungojea kwa wale wanaotenda maovu.
You as a child of God, do the good things.
Wewe kama mwana wa Mungu fanya mema, na Biblia inasema
And the Bible says, because of the good things you are doing, God is going to reward you with good things.
sababu ya yale mazuri unayotenda Mungu atakuzawadi kwa yale mazuri.
We serve a God who rewards.
Tunamtumikia Mungu ambaye anazawadi.
We serve a God who gives gifts.
Tunamtumikia Mungu ambaye anatoa zawadi.
A God who gives us salary because of the good things we are doing.
Mungu ambaye anatoa kwa sababu ya mema tunayoyatenda.
I have a question to ask.
Ana swali anataka kuuliza.
What is this that you are doing that can cause God to bless your life?
Ni nini hiki unachokifanya kinachosababisha Mungu kubariki maisha yako?
What is this that you are doing that when God looks at it,
Hii ni nini unachofanya? Maana Mungu akikiangalia, Mungu anapokiangalia
when God looks at it, He has a reason to bless you.
ana sababu ya kukubariki.
What is it?
Hii ni nini?
What are you doing that can move God
Nini unachokifanya kinachoweza fanya Mungu abadilishe maisha yako?
to change your life? What is it?
Ni nini?
Kwa sababu hata mfanyikazi asipomaliza mwezi vizuri analipwa kweli? Unaendanga tu umechelewa chelewa kwa kazi. Wana complain umekuja tena umechelewa, tena unakuja kesho ndio umechelewa zaidi. Na unaenda nyumbani mapema. Si hata mshahara watakata. Sababu unafanya vibaya, si kweli? Na hata watakufuta kazi. Important question that each one of us must ask himself.
Hilo ni swali kuu sana ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza.
And when you want to know that you are moving forward,
Ukitaka kujua unasonga mbele,
such a question can help you.
swali kama hilo linaweza kukusaidia.
What is it that you are doing that can move God to bless your life?
Nini kile unachokifanya kinachoweza kufanya Mungu akabariki maisha yako?
It's the same question I'm also asking myself.
Ni swali hilo moja tu ambalo
What is it that I'm doing that can cause God to bless my life?
ni nini anachokifanya kinachosababisha Mungu aweze kubariki maisha yako?
Na ukienda kuchunguza vizuri utakuta hakuna kitu unafanya, umekaa tu. Jipigie makofi. Bwana asifiwe sana. Amesoma tena sura ya ngapi?
35.
Umeandika wapi? Kitabu iko wapi? 35. Am I right? Inasema nini? Oppose those who oppose me, O Lord.
Teta na wale wanaoteta nami.
Oppose, teta na hao. Oppose those who oppose me.
Wale wanaoteta nami.
Unajua Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. I want you to listen to this carefully. That verse is so great when you get it right.
Mstari huo ni mkuu sana ukiipata vizuri.
Oppose those who oppose me.
Teta na wale wanaoteta nami.
Do you know what it means?
Unajua kile kinachomaanisha?
Just come, my brother. Our brother Nyongesa could be serving God faithfully from the bottom of his heart.
Ndugu yetu Nyongesa anaweza kuwa anamtumikia Mungu kiuaminifu kutoka ndani ya moyo wake.
And he is doing the same, I think.
Na ninajua anafanya hivyo.
Wonderful. Wonderful. Hatutaki kuweka yale haiko, lakini amesema that is what I'm doing. Mpigie makofi mazuri. Na wewe pia ufanye hivyo, si ndio?
Yes.
So if Brother Nyongesa is doing good
Kama ndugu Nyongesa anafanya mema kiuaminifu
faithfully and in the sight of God, he doesn't have any error.
na upande wa Mungu hana makosa yoyote.
Now here comes another one. My sister, just come.
Hapa kunakuja mwingine, dada yetu. Hapa amekuja dada yetu.
Now he begins to oppose Nyongesa.
Anaanza kuteta na ndugu yetu Nyongesa.
Ah, huyu anajifanya hii vitu ni ya kujionesha hii. Kuna kitu hapa His heart.
Kutoka ndani ya moyo wake.
But she's coming trying to oppose.
Lakini amekuja kuanza kuteta naye.
Unaona? Anaanza kuweka some meetings. Ibada zikiisha ako na meetings hapo nje, ingine iko pale, jioni iko kwa nyumba ya dada fulani. Unaona ile vitu Nyongesa anafanya siku hizi? Ni kujipendekeza kwa pastor. Ati ndiye amuone. Na hata kuhubiri yenyewe hajui. Hata mimi namshinda. Pewa nafasi hanioni.
Nitalipua kabisa.
Unaona? Sasa anasimama katika nafasi ya kupinga ila anafanya. So what is the scripture saying?
Biblia inasema nini?
The writer is saying this.
Mwandishi anasema hivi:
Oppose those who oppose me.
teta na wale wanaoteta na
So it will not be upon Brother Nyongesa kuanza kutetesha huyu. No. Vita sio vyake. Yeye ataendelea na mema na sasa Mungu ataanza kupinga yeye.
Amen.
That is what it means.
Amen.
So that is the danger of opposing people ambayo hujui the relationship zao na Mungu ziko aje.
Hiyo ndio hatari ya kuteta na wale ambao haujui Mungu amewapangia nini.
Don't just wake up one morning and begin opposing things.
Usiamke tu asubuhi na kuanza kuteta na mambo.
God will oppose you.
God, Mungu naye atateta nawe,
Because the righteous God will always fight for them.
maana walio wenye haki Mungu hupigana nao.
Do your best and stop opposing other people.
Fanya mazuri upande wako na uache kuteta kwa watu wengine.
Do your part.
Fanya pande yako,
Because the one you are opposing is also doing his part.
maana yule ambaye unateta naye pia anafanya kazi yake.
When you do your part and I do my part, we will edify the body of Christ Jesus.
Wacha yeye akafanye upande yake na nikafanye upande wangu, na tutaweza kuukamilisha mwili wa Kristo.
Amen.
Mungu awabariki sana mketi.
Amen.
Amen.
When you do your part
Ukifanya upande yako kiuaminifu,
faithfully, and I also do my part
nami pia nikafanya upande wangu kiuaminifu,
faithfully, God has a reason to bless us all.
Mungu ana sababu ya kutubariki sisi wote.
But when you begin opposing,
Lakini unapoanza kuteta,
you are just pretending to be a devil,
unajifanya tu kuwa shetani, pepo.
a demon. And you know where demons will end.
Na unajua mahali ambapo mapepo yataishia.
Don't become a demon.
Usikuwe pepo.
This is a church of God where everybody is somebody.
Hii ni kanisa ya Mungu, mahali ambapo kila mtu ni mtu.
Help one another to make sure that we are doing good.
Saidia kila mmoja, tukaweze kufanya mema, tukaweze kufanya mazuri, ili tukaweze kulitukuza jina la Yesu.
We are doing our best to glorify the name of our Lord Jesus. Many opposers are the people who don't do anything good in the church.
Wale wanaoteta ni watu ambao hawafanyi mema hata kanisani.
Their duty is just to oppose.
Mambo yao ni kuteta tu.
However you do something good, they will speak negative of it.
Hata ufanye kizuri aje, wataongea mabaya kulihusu.
Did you hear that? However good you do,
Hata ufanye mazuri aje,
they will just oppose.
watazidi tu kuteta.
Hata ukiweka hii picha hapa na hii kitambaa, kuja na nani aliweka hizi? Angeweka hata huko nje watu waone. Unaona? Akikuta umepanga hizi viti yellow pamoja, anasema si tungechanganya blue yellow ndiye iende systematic mzuri. Unaona? Hata hao wakiwa wamekaa hapa na wanakaacha hapo mbele kama wafalme, si wangekaa tu huku, kwani sio members kama sisi? Ingewekwa chini ahubiri karibu na sisi. Yaani kila kitu ni makosa. Hata hiyo saa imewekwa hapa, nasema si mngeweka hiyo saa mbele ndio tukikaa tunaangalia. Unaweka nyuma, nani anageuka geuka kuangalia nyuma? Yaani kwa kila kitu ambao umefanya yeye anaona makosa. Everything you do, he sees a mistake in it. Don't be like that.
Usikuwe hivyo, maana hautaenda mbali.
Because you will not go far. Appreciate.
Shukuru,
Appreciate.
shukuru.
One time tulikuwa kule headquarters. Na headquarters wale wamefika huko, it is so big. So wakati mwingine kulikuanga na problem ya kuosha. Because it is so big. And the people fear. Siku ya kuosha they don't come. Wanatoroka kabisa. So one day we had to take a good time tuoshe na yeye.
Wakati mmoja walichukua wakati wao mzuri ili kuosha.
Jaribu kutafuta sabuni, tukatengeneza vizuri, ikawa iko safi. So another young man came in. Eh?
Mtu mmoja akaingia.
Another young man kakuja kaangalia.
Kijana mmoja akaingia, akaangalia.
Kaangalia akaona ile tumeosha ni chafu. So what he did, akaenda akanunua sabuni, akakuja akamwaga, akaenda akaleta maji ingine akamwaga yote, akaanza kurudia. So we were there looking at him.
Nilikuwa namwangalia tu.
Si kila mtu anafanya kazi yake. Sisi tulifanya hivi. Sasa yeye pia atafanya kazi yake. Alafu anaenda kuripoti wale waliosha, walifanya, walipaka kanisa matope kabisa. Hawakuosha vizuri. Mimi ndio nimeosha ikang'ara. Kazi ya bure. Unajipendekeza tu kwa wanadamu, hakuna mahali unaenda na hakuna baraka unapata. The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
When you want God to bless your life, everything you do, you do it in a secret.
Ukitaka Mungu abariki maisha yako, kile kitu unachokifanya kifanye kisiri.
As if you are doing it to God himself, not unto people.
Ni kama unamfanyia Mungu mwenyewe, sio kwa wanadamu.
And when you do something good, don't make a big show of it.
Na unapofanya kitu kizuri, usijionyeshe
The moment you will make a big show, watu wakupigie makofi na wajue ni wewe umefanya, basi umepata thawabu yako.
kuhusu na jambo hilo. Unapojionyesha,
Don't expect anything more from God because
usitarajie zaidi kutoka kwa Mungu.
you wanted people to know
Maana ulitaka wanadamu waone
and people to clap for you and people to praise you, and they have done so.
na watu wakupigia makofi na watu wakusifu, na wamefanya hivyo.
So go back at peace.
Enda sasa ukaweze kutukutulia.
It is ended. There's nothing else you will receive more than that.
Imeshatendeka. Hakuna kitu ambacho utapokea zaidi ya hiyo.
But when you do it in secret,
Lakini unapofanya kisiri,
as if you are doing it unto God,
ni kana kwamba unamfanyia Mungu.
you only want God himself to see, but not any other person.
Unataka Mungu tu aone, sio mtu mwingine.
That one has a great reward.
Hiyo ina thawabu kuu sana.
That one has a great reward.
Hiyo ina thawabu kuu zaidi.
If you want to do that, you are in the right channel.
Na ukitaka kukua hivyo, uko katika njia nzuri.
Continue doing it. And one of these fine days, God will shock you.
Endelea kufanya. Wakati mmoja Mungu ataweza kukustua.
I'm telling you a fact.
Anakuambia ukweli.
Just continue doing it. It's just a matter of time.
Endelea kufanya. Ni muda tu.
Because I taught you something last time about times and season.
Maana aliwafundisha wakati mwingine kuhusu nyakati na majira.
When you do good, remember that is what you are planting.
Unapofanya mazuri, kumbuka hicho ndicho unachokipanda.
And everything you plant, you must harvest.
Chochote unachokipanda lazima utavuna.
So what are you planting today?
Unapanda nini leo?
Anything you plant, and especially in the kingdom of God,
Chochote unachokipanda, na sana sana hasa katika ufalme wa Mungu,
prepare to reap.
kuwa tayari kuvuna.
Prepare to harvest.
Kuwa tayari kuvuna.
So ukipanda masengenyo, ukipanda fitina, panda hasira, na upande mema, uyavune mema. God opposes those who oppose me.
Mungu huteta na wale wanaoteta nao.
May God begin to oppose.
Wacha Mungu akaweze kuanza kukuteta.
May God begin to oppose those who are opposing you today.
Wacha Mungu akaweze kuanza kwa wale wanaoteta nao siku ya leo,
May they be ashamed
na wakaweze kuaibishwa
and fail successfully
na wakaanguke vibaya sana
because of their bad character.
sababu ya mabaya wanayoyatenda.
So be somebody good.
Kuwa mtu mzuri, usikuwe mtu wa kuteta,
Don't oppose. Because this scripture might fall badly on you.
maana andishi hili linaweza kuanguka vibaya sana kwako.
Let's move to the very, very book of Psalms number 37.
Kitabu hiyo hiyo ya Zaburi 37.
Look at it, number 37.
37 Zaburi.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
It says this.
Inasema hivi:
Don't be worried about the wicked.
usiwe na shauku kuhusu
Don't be worried. This is Psalms number 37.
37.
Psalms 37. Umeipata? Don't be worried on the account of the wicked.
Be jealous of those who do wrong.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
Usikasirike. Wacha hao, because wao pia wako katika job. Wacha wafanye job yao. Wewe endelea kufanya mazuri. Nataka nikufundishe kitu ya ajabu, mtu wa Mungu. Nisikize vizuri. The Bible says this: don't be worried on the account of the wicked.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya.
Don't be jealous of those who do wrong.
Usiwahusudu wafanyao ubatili.
Don't be jealous.
Usiwahusudu.
Leave them alone.
Wachana nao.
That is their duty.
Hiyo ni kazi yao.
Allow them perform in the right way.
Wacha wakaweze kufanya kwa njia wanayo.
Allow them to complete their assignment.
Waruhusu wafanye. Wamalize kazi yao.
Allow them.
Waruhusu.
Don't be worried about them.
Usikuwe na wasiwasi na uwachane nao.
Leave them. Unless you are not a child of God.
Labda wewe sio,
Unless you are not born again.
labda wewe sio, haujaokoka, labda hauamini Mungu tunayemtumikia.
Unless you don't believe the God we are serving. But if you do,
Lakini kama unaamini,
don't be worried.
usikuwe na wasiwasi
And don't be jealous about them.
na usikuwe na husudu kuhusu wao.
Give them some time.
Wape muda.
What does the Bible say in verse 2?
Biblia inasema nini mstari wa
They will soon disappear like grass that dries up.
Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka.
Unasikia hiyo? Nataka hiyo part 1 peke yake. Anasema they will soon disappear like grass that dries up.
Maana kama majani watatakatika mara, watakatika mara,
Watakatika mara. They will soon disappear.
watapotea, watakatika mara.
So when you ask me where they will go, I also don't know.
Ukimuuliza wataenda wapi, hata yeye pia hajui.
Ask God.
Uliza Mungu,
Because he is saying those people will soon disappear.
maana anasema watu hao watapotea ama
They will soon disappear.
watapotea
Just like grass that withers.
kama majani yanayokauka,
They will disappear.
watapotea
They will die like plants that wither.
kama miche mibichi, watanyauka.
So if you are doing wrong things, prepare.
Kama unafanya maovu, jiandae.
That is your scripture.
Hilo ni andiko kukuhusu.
But I believe you are not the one.
Naamini kwamba wewe sio mmoja wao,
Because you are a child of God who is doing good.
maana wewe ni mwana wa Mungu unayetenda mema.
This one is unto them that are opposing you,
Hili ni kwa wale wanaoteta nao,
pretending to be doing good
wakijifanya kwamba wanafanya mazuri na kumbe wanafanya maovu.
when they are wicked. They will meet this scripture somewhere on their way.
Watakutana.
God says this in verse 3.
Mstari wa 3 unasema,
Trust in the Lord and do good,
mtumaini Bwana ukatende mema,
and live in the land and be safe.
ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Are you hearing this?
Unasikia hili?
He is saying, just trust in the Lord and continue doing good.
Mtumainie Bwana na utende mema,
Even if you are not seeing any good results,
hata kama hauoni matokeo mazuri, hiyo sio shida yako.
that's not your problem. Your problem is to continue doing good.
Shida yako ni kuendelea kutenda mema,
Whether you are seeing positive results or not.
unapoona mazuri au hapana.
In this kingdom, whether you are seeing results or not, you only have one option.
Katika ufalme huu, unapoona majibu mazuri ama hapana, una ni kusudi moja tu, ni ambayo ni kutenda mema.
That is doing good. Because each and every one of us, you have your own season.
Maana kila mmoja wetu uko na nyakati wako.
So when your season is not yet, don't be jealous about other people who are receiving their salary.
Wakati wako kama haujafika, usiwe na wivu kuhusu watu wengine wanaopokea mshahara wako.
Wait for your time to come and continue doing good.
Ngojea wakati wako ufike na uendelee kutenda mema, na maana yule unayemtumainia ni mwaminifu.
Because the one you are serving is faithful. Verse 4 says this: seek your happiness in the Lord,
Mstari wa 4 unasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana,
and he will give you your heart desire.
naye atakupa haja za moyo wako.
Look at this.
Angalia hii, anasema endelea tu kutenda mema
He is saying, just continue doing good. Whether day or night, be on duty, doing your best.
usiku au mchana, fanya kazi yako
Good.
Kile kilicho kizuri.
And the Bible is saying that the God we are serving, He is going to give us all our heart desire.
Na Biblia nayo inasema maana Mungu tunayemtumainia, atatupatia haja ya mioyo zetu.
So what is it that is in your heart?
Hiki ni kipi kilicho ndani ya moyo wako?
What is it that you are yearning that God may give it to you?
Hiki ni kipi unachokitamani sana Mungu akupe?
What is this that you need?
Ni nini hiki unachokitaka?
What is this that is disturbing you?
Ni nini hiki kinachokusumbua?
That which is your heart desire,
Kile ambacho moyo wako unatamani.
the Bible is saying this.
Biblia inasema hivi,
Just continue doing good.
endelea kutenda mema
And He is coming in for that.
na atakuja kati ya hilo.
Are you hearing this?
Unasikia hilo?
So continue doing good.
Endelea kutenda mema, anakuja kutimiza
He is coming to fulfill your heart desire.
tamanio la moyo wako.
Don't quit.
Usiondoke,
Because quitters are not winners.
maana wale wanaoacha sio wale wa kushinda.
Verse 5.
Mstari wa 5,
Give yourself to the Lord.
mkabidhi Bwana njia yako,
Trust in Him,
pia umtumaini,
and He will help you.
naye atafanya.
Give yourself to God.
Mtumainie Mungu.
Give yourself fully to Him.
Mtumainie Mungu kwa moyo wako wote,
Trust in Him.
na uweke
Tumaini lako kwake.
Uweke tumaini lako kwa Mungu na atakusaidia.
And He will help you. Verse 6.
Mstari wa 6,
He will make your righteousness
ataitokeza haki yako
shine like the noon star.
kama nuru na hukumu.
He will make your righteousness
Ataitokeza haki yako
shine like the noon star.
kama nuru.
Ataitokeza haki yako. Kaangaza kama nuru. In other words, when God is blessing you,
Kwa njia nyingine, Mungu anapokubariki,
the whole world will know
ulimwengu mzima utajua
that surely you've been serving Him.
kwamba hakika ulikuwa unamtumikia Mungu.
You are doing it in secret, but when He comes to bless you, He blesses you openly.
Unaifanya kwa siri, na anapokuja kukubariki atakubariki kiwazi.
But you do it openly,
Na ukiifanya kiwazi,
you block yourself
unazuia,
because you only want people to see what you are doing in your life.
maana unataka tu watu waone kile hicho hakiwezi leta baraka maishani mwako.
So make sure you do it in secret and you leave God to do His part.
Fanya kisiri na uachie Mungu akatende upande wake.
Verse 7 says this.
Mstari wa 7 unasema,
Be patient and wait for the Lord to act.
ukae kimya mbele za Bwana nawe ungojee kwa subira.
Be patient.
Ukae kimya.
Be patient before Him.
Ukae kimya mbele za hata hali zikuwe vipi,
No matter the circumstances. No matter what is happening today.
haijalishi mambo yanayotendeka leo, mradi uko mbele zake,
Provided you are before Him, remain calm before Him.
subiri kwake.
Be patient.
Kuwa na subira,
Because patience pays.
maana subira huvuta heri.
Patience pays.
Maana subira huvuta heri.
So he's saying, be patient
Na anasema ukae kimya mbele za Bwana
and wait for the Lord to act.
nawe ungojee Bwana kwa subira.
Wait for Him to act.
Wachie Mungu mwenyewe akatende.
Don't act by yourself.
Usifanye kwa upande wako wewe mwenyewe.
Don't act by yourself.
Usifanye wewe mwenyewe.
Don't fight for yourself.
Usipigane sababu ya upande wako.
Usilipize hata kisasi, wacha. That one you will fail.
Hapo hautafaulu.
So just be patient.
Kuwa na subira.
Allow them mock you.
Wacha hao wakuseme.
Allow them oppose you.
Wacha hao watete nao, maana ni wakati wao wa kufanya.
Because it's their time to do so. Allow them do everything they want.
Waachie wafanye kile wanachokitaka.
Remain calm and patient before Him.
Wewe kuwa na subira kwa Mungu.
Wait for Him to act on your behalf.
Ngojea Mungu mwenyewe atatenda kwa upande wako, na hakika utashinda.
You will be victorious. Anasema hivi, don't be worried about those who prosper or those who succeed in their evil plans.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake.
Sometimes in this world,
Wakati mwingine katika dunia hii,
people Succeed in different ways.
Watu hufaulu kwa njia tofauti.
Don't be envious about such a people, because you might not understand the source of their wealth.
Usiwakasirikie ama waonee wivu, maana huwezi elewa walitoa wapi hiyo katajirika,
Because we are living in the land that has so many things.
maana wanaishi katika ulimwengu uliojaa mambo mengi.
So don't be envious.
Usikuwe na wivu, mtumainie Mungu wako, wakati wako utafika.
Believe in your God. Your time will come. Let them succeed in their ways.
Wacha wao wafaulu kwa njia yao.
Allow God to prosper you in the right way.
Wacha Mungu akaweze kukuinua kwa njia inayostahili.
Allow God to prosper you in the right way, in the righteous way.
Wacha Mungu akaweze kukuinua kwa njia ambayo inastahili, kwa njia ambayo inastahili.
So the people who are prospering around, you may not know the secret of their success.
Wale watu ambao wanaendelea, huwezi jua siri ya kufaulu kwao.
Don't be envious about them.
Usiwakasirikie, wachie wao wenyewe.
Leave them alone. Leave them alone.
Wewe wawache wenyewe, wawache wafanye wanalolifanya.
Allow them to do what they are doing. But focus on the matters of God and the things that God has placed in your hands.
Wewe mtumainie Mungu na vitu ambavyo Mungu amevikabidhi ndani ya mikono yako, ukavitumie kiuaminifu.
Do them fearfully. Verse 8 says this.
Mstari wa 8,
Don't give to worry or anger.
ukomeshe hasira, uache ghadhabu.
It only leads to trouble.
Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya,
It only leads to trouble.
itakuletea shida.
Na ndio maana Mswahili amesema hasira ni faida, si ndio? Si anasema hasira ni faida. Eh? Brother Nyongeza, hasira si ni faida. The Bible says this, hasira ya mwanadamu haiwezi fanya mapenzi ya Mungu.
Biblia inasema
Angry,
unapokasirika usijaribu kufanya chochote.
don't act. A good Christian, when you are angry, you are not supposed to act.
Mkristo mzuri, unapokasirika haistahili ufanye chochote.
Don't make decisions because you are angry.
Usifanye uamuzi maana umekasirika, maana uamuzi utakaofanya
Because the decision you will make, they will only lead you into destruction.
utakupeleka pabaya, hautawahi faulu.
You will never succeed in them. And at the end of the day, you will begin saying, I wish I knew.
Na siku inapoisha utaanza kusema ningejua,
I wish I knew won't help you.
hiyo ningejua haitakusaidia.
Many people say this, that experience is the best teacher.
Watu wengi husema hivi,
Many people say this.
watu wengi husema hivi,
Experience is the best teacher.
kujaribu ni
No, experience.
Uzoefu.
Experience.
Uzoefu ni mwalimu mwema.
Uzoefu. Mwenye maarifa ni mwalimu mwema.
Ukweli?
Experience is the best teacher.
Many people use that saying that experience is the best teacher.
Kwamba mwenye maarifa ni mwalimu mzuri mwema.
Ni ukweli?
Mzoefu mwema.
Yes, I agree. You will get my point. I agree.
Ndiyo anakubali kwamba mwenye maarifa
Experience is the best teacher. I agree.
anakubali hilo, lakini kumbuka
But remember, the very experience will leave you with wounds.
hiyo hiyo maarifa utakuacha na vidonda.
So the wounds that will be on your body,
Vile vidonda vitakavyokuwa kwenye mwili wako, ukiviangalia
when you look at them, now you remember the cause of them.
unakumbuka vilitokana na nini.
Sasa experience itakuwa imekusaidia na nini? Na imekuacha na vidonda na maalama. So unaona sasa? Better know these things today.
Ni vizuri ufanye vitu hivi leo
And you do the right things today.
na ufanye vile vizuri leo.
Kuliko kungojea wakati wa mwisho you begin saying, I wish I knew, I wish I knew, I wish I knew won't help. Better know it today.
Ni vyema ukajue leo na ukaweze kuanza kufanya mambo mazuri, maana wewe ni mwana wa Mungu.
And begin doing the right thing. Because you are a child of God. The Bible says this in verse 9.
Biblia inasema hivi mstari wa 9,
Those who trust in the Lord will possess the land.
maana watendao mabaya wataharibiwa,
No, will possess the land. Those who trust in the Lord.
wale wamngojao Bwana
Verse 9. They will possess the land.
ndio watakaorithi nchi.
Those who trust in the Lord,
Wale wamtumainio katika Kristo
they will possess the land.
watarithi nchi.
So when you want to possess the land that God has already prepared for you,
Ukitaka kurithi nchi ambayo Mungu amekuandalia, mtumainie,
just trust in Him. He will make things happen in the right time.
na atafanya mambo yakaweza kutendeka kwa njia inayostahili.
Don't be in hurry, because hurry, hurry has no blessings.
Usiharakishe, maana ukiharakisha haraka haraka haina baraka.
So the Bible says this in verse 9.
Biblia inasema hivi katika mstari wa
Those who trust in the Lord,
bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi, maana watenda mabaya wataharibiwa.
they will possess the land. But the wicked will be driven out. So there is a land that God is preparing to give you,
Kuna nchi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako,
driving all the wicked people out of it.
kuondoa waovu wote ndani ya hiyo.
So just trust upon Him.
Mtumainie tu Mungu, endelea kutenda mema, wakati utanena.
Continue doing good. Time will tell. Verse number 10.
Mstari wa 10 inasema hivi,
The Bible says this. Soon the wicked will disappear.
maana bado kitambo kidogo asiye haki atakuwapo, hatakuwapo.
Hatakuwepo. You may look for them, but you won't find them.
Utapangalia mahali pake, wala hawatakuwapo.
Our sister has just given a testimony
Dada yetu
who was disturbing her
kwamba kuna mtu aliyekuwa akimsumbua kila wakati.
at all times. Now ask her, where is that person?
Muulize saizi mtu huyu alienda wapi?
The Bible says, soon
Biblia inasema muda kidogo wale waovu, wale wanaotenda mabaya watapotea, watapotea.
the wicked, those who do evil, will vanish. They will disappear. You will even look for them.
Utawatafuta hautawapata, watapotea.
You will never find them. They will disappear. So it is not your work to chase them away.
Sio kazi yako kuwafukuza,
It is your duty to pray to God and to bless them.
kazi yako ni kuomba kwa Mungu ili akawabariki, na Mungu naye atawatoa na utakuwa huru
And now God will drive them away. And you will be free and they begin serving God without any problem.
na utamtumikia Mungu bila shida.
Don't fight for yourself. When you fight for yourself, you will fail.
Usiwapiganie. Ukipigana nao utaanguka.
Allow God to fight for you.
Wacha Mungu apigane nao, utashinda.
You will be victorious. Allow the wicked to do what they are doing because they are planting.
Wacha wale waovu wafanye wanaofanya, maana
You plant, you must prepare to harvest.
kile kitu unachokipanda ukuwe tayari kukivuna.
Tusimame.
Amen.
Everything you plant,
Kile chochote unachokipanda
you must prepare to harvest.
uwe tayari kukivuna.
Anything you plant,
Chochote unachokipanda huwa tayari kukivuna.
prepare to harvest. What is this that you are planting today?
Hii ni nini unayokipanda leo?
What is it?
Ni nini hii?
What is it that you are planting today?
Ni nini unachokipanda leo?
Because that which you plant today,
Kile unachokipanda leo kuwa tayari kukivuna.
prepare to harvest. Wacha nikushangaze tunapoenda kuomba. Brother Nyongesa, shapanda avocado. Mti ya avocado.
Ndio.
Ikamea vizuri.
Kabisa.
Na ikaweka avocado.
Haya.
Ukweli?
Kaweka. Kwani sina pande imeweka. Na ikakomaa ikakata tena.
Sasa hiyo mti ya avocado ulioipanda, unaenda unafika hapo unakuta imeweka mahindi. Ulipanda mti ya avocado, ikamea, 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 ikikomaa inaanza kuweka mahindi
Hiyo sio panda miti ya maajabu.
ama mapera.
Ni miti ya maajabu.
Haiwezekani.
Si utafurahi kabisa?
Hiyo ni ya maajabu.
Eh? Si utafurahi kabisa mpaka unachuna unasema angalieni nimepata mazao yangu mazuri. Si utakula? What will happen?
Hata huwezi ngoja ikomae.
Ni kuikata kuiondoa.
Huwezi ngoja.
Hata wewe mwenyewe utaogopa kuanza kuikata.
What am I saying?
Anasema nini?
Huwezi vuna kile haukupanda.
Yes.
Kuna watu wanapanda maovu na wanatarajia kuvuna mazuri. It will never happen.
Haiwezekani.
It will never happen.
Ndio.
Haiwezekani.
So you want to harvest good,
Unataka kuvuna mema,
plant something good today.
panda kitu kizuri leo.
But when you are planting evil,
Lakini unapopanda maovu
in the lives of other people, you are just there opposing what they are doing
katika maisha ya watu wengine, uko tu hapo kuteta kwa kile ambacho wanakifanya na kuwarudisha nyuma, ukiwarusha mioyo.
and pulling them back, discouraging them. Such a things makes people even to backslide.
Vitu kama hivyo hufanya watu wengine hata kuanguka.
And when you make other people to backslide,
Na unapofanya watu wengine kurudi nyuma, jua kwamba una kuzimu na kungojea.
hell awaits.
Kuzimu inakungojea.
Because our duty is to make sure that people are getting saved.
Maana kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa.
But if you are making them to backslide,
Lakini unapowafanya washushike mioyo na kurudi nyuma, kuzimu inakungojea.
hell awaits. Plant what is good in the lives of other people.
Panda kile kizuri ambacho katika maisha ya watu.
The Bible says this, that do good to other people, exactly what you want people to do for you.
Biblia inasema hivi, fanya mema kwa watu wengine jinsi tu unavyotaka watu wengine wakufanyie.
So what you want people to do in your life,
Kile unachotaka watu wakufanyie,
be number one to do it in the lives of other people.
pia nao ukuwe tayari kuwafanyia kwa watu mioyo za watu wengine.
Be number one to do the same in the lives of other people and allow God to bless your life.
Ukuwe wa kwanza kufanya mema kwa watu wengine na uachie Mungu mwenyewe akaweze kubariki.
Inua mikono yako juu tunapoimba hii wimbo kwa kifupi sana.